Selous TV, tupo pamoja.
Uongozi wa soko la Bombambili, mimi nawashauri kitu kimoja. Mfano uongozi wa mkoa waangalie miundombinu, tunapata vumbi kubwa sana na kifupi itakuwa ni matope zaidi, na maisha hata wateja hatutakuwa nao, kwa sababu tumeona dalili ya hii ardhi ina tope nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi miundombinu, tuboreshe tu miundombinu. Wakituboreshea miundombinu, mimi nafikiri tutapata wateja wengi, kwa sababu huduma zetu ni safi, tunatoa huduma kama soko la Manzese B.
Changamoto nayo kubwa, changamoto kubwa ni choo. Katibu wa choo, kwa kweli choo ipo jengo moja tu la choo na soko hili ni kubwa. Kwa hiyo soko ni choo wangerekebisha kidogo, walau choo ziwe pande mbili tatu, watu sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa mfumo wa biashara changamoto ipo vizuri kidogo mdogo mdogo, lakini kweli kwa sababu soko bado jipya, lakini pengine labda kwa baadaye soko litachangamka.
Hapa Bomba Mbili hapo tunapofika kwamba yani hata tunavyokanyaga hapa chini bado vumbi zimekuwa nyingi tofauti na kule. Hata magenge yenyewe bidhaa mara nyingi unazikuta ziko juani. Kwa hiyo tunataka uongozi huu wa mtaa akiwemo mwenyekiti wao ahakikishe kuna diwani, ahakikishe miundombinu ya hapa kidogo hiyo inalingana na ya Manzese.
Serikali watusaidie wale wafanyabiashara wanaouza vitunguu Mfaranyaki warudishe huku Bombambili, maana soko la Mfaranyaki ni soko la samaki na dagaa. Kwa hiyo sasa matokeo yake wale wa dagaa na nyanya na mboga wote wamehamia Mfaranyaki. Sisi hapa tunashinda kuuza biashara, mama soko saizi yamegawanyika sehemu tatu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Kuna changamoto kama unavyoona, barabara bado hazijatoboka, choo kile hakitoshi, na bado miundombinu bado haijaisha. Kwa hiyo tunaomba serikali ituboreshee miundombinu ikiwemo barabara na umeme.
Nilikuwa napata changamoto kubwa sana kabla soko halijahamia Bomba Mbili. Nilikuwa najimu asubuhi, naamka 11 naenda Manzese nikapambane mpaka kieleweke kutokana na hali ya mtaji wangu. Lakini sasa hivi naishukuru Manispaa ya Songea na uongozi wake wote. Soko letu sasa hivi limehamia Bomba Mbili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu vitu vilikuwa bei juu, sasa hivi viko hapa kidogo, tunashukuru Mungu. Zile gharama za kutembea kupunguza nauli hazipo tena.
Faida tunayoipata sasa hivi tofauti ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulikuwa tunanunua vitunguu vya shilingi 500 tunaweza tukapata viwili, lakini sasa hizi tukinunua vitunguu vya 500 tunapata karibu gula nzima. Ukienda kununua chainizi tulikuwa unapata majani yale matatu, sasa hivi unapata majani matano, unapata mafungu matatu kwa shilingi 500. Kwa hiyo tumefurahi kwa kuja hili soko kidogo, na sisi faida tunaiona.
Madiwani kama wanaweza wakusanya wafanyabiashara ambao wamekaa mitaani wawajaze huku tuweze kupata wateja huku, kwa sababu kuna changamoto sana ya biashara.
Nashukuru, nadhani upande wa choo ni kweli imekuwa ni kero kwa wafanyabiashara, lakini tumefanya mipango na tupo harakati hizo za kumaliza hilo tatizo. Tunataka tuongeze kwa wanaume kuna matundu mawili tu, lakini kwa ubunifu wetu tumeamua sasa tuweke vyumba vya kuweza kutumia choo. Hususani kulikuwa na bafu, nadhani tunataka tuliondoe bafu tuweke choo na bomba lake kwenye store, naye inabidi hivyo hivyo ili tuweze kumaliza ile tatizo. Najua tukimaliza tutakuwa na matundu yasiyopungua 6 kwa wanaume, kwa wanawake naye itakuwa na matundu 6. Sababu kwa sasa hivi kwa wanawake kuna matundu 4 ambayo wanaitumia na bafu moja. Nalo hilo tumeliona, nayo tunalipokea na tumeshalifanyia kazi. Hivi sasa tupo kwenye harakati kulimalizia hili swala. Muda si mrefu nadhani hali hii itakuwa imeisha. Hili guba kwa kweli ni kero, lakini tuna mpango ambao tunaweza tukasema kama kuna wiki tunadhani hili guba litakuwa limeondoka hapo, kwa sababu tayari mzabuni ameshafika na ameshahitaji hili swala alifanyia kazi na yuko tayari kwa kuanza kazi muda si mrefu. Hata isitoshe na leo tutakuwa na mkutano wa kumtambulisha mzabuni kama yeye ndio ambaye atahusika na swala la uzoaji wa hizi taka.